Mungu kwamba mechi imeisha salama. Pili ni wapongeze wachezaji wangu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, lakini pia kwa wapinzani wetu wamecheza vizuri na kupata matokeo mazuri. Ni kweli tumepoteza mchezo wa leo kwa magoli 2-1. Ni sehemu ya mchezo. Vijana wamejitahidi vizuri kucheza vizuri. Kipindi cha kwanza hatukuwa vizuri sana, kipindi cha pili tulimiliki mpira vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kuzitumia na wenzetu wamepata nafasi kupitia kona, wamepata goli la pili na wamekuwa washindi.
Na katika mchezo leo tumeona mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha kwanza. Lengo lilikuwa ni nini zaidi kiufundi?
Tumeingia kwenye mechi hii sisi ku maintain ushindi ambao tulipata Burundi. Tayari tulikuwa tuna magoli 4. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni ku maintain matokeo ambayo tulipata Burundi na kuhakikisha tunasonga mbele, lakini pia ukumbuke kwamba tuna mchezo mgumu wa mwisho. Kwa hiyo tulipumzisha wachezaji wetu wengi kwa maana ya kwamba kuepuka ajali sio lazima, lakini pia kuepuka kadi na vitu vinginevyo. Kwa kimsingi hata waliocheza mcheza vizuri na naamini kabisa kwamba tumejifunza vitu vingi pia mchezo huu hapa, tutajiandaa vizuri kwa mechi inayokuja.
Mechi ya mwisho sasa ni ya muhimu sana ukianzia ugenini. Unawaambia nini Watanzania baada ya mchezo wa leo na ukijipanga kwa mchezo wa mwisho?
Wasitikisike na matokeo haya leo. Sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi inayokuja na hata mengi ambayo yamefanyika hapa ni kwa ajili ya kujiandaa mechi yetu ya mwisho. Kwa hiyo tuko imara kabisa, tutakuwa na timu yetu imara kabisa ambayo tumeizoea na naamini tutafanya vizuri mechi ya mwisho.
Asante.
Kwa swala la kukatika umeme, pengine hili umelipokeaje?
Siwezi kulisema nimelipokea vizuri au vibaya kwa sababu sijui shida ni nini. Kwa hiyo nitakapokuwa nimejua chanzo ni nini naweza kuwa nimelipokea katika njia gani, kwa sababu unaweza kumlaumu mtu kumbe sio uzembe wa binadamu, ni hali ambayo haizuiliki ama ni yale ambayo imejitokeza kwa uzembe wa binadamu. Kwa hiyo siwezi kusema lolote kwa issue ya umeme mpaka pale labda nitakapojua chanzo ni nini.
Kwa hiyo una mpango pengine wa kupeleka mechi usiku tena?
Mechi kuja usiku ilikuwa kwa sababu maalum, mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ambavyo uliona mechi zote tulitangulia tulicheza jioni. Kwa hiyo kama itakuwa Ramadhani inayokuja basi tutacheza mechi nyingine usiku.
Ujumbe wako kwa Watanzania ni nini wasikate tamaa na matokeo ya leo?
Wengi walifurahia tuliposhinda magoli 4. Maana yake ni kwamba tulikuwa na nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo shida yetu ilikuwa ni kusonga mbele. Kwa hiyo tumesonga mbele. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayokuja. Kila mtu kwa nafasi yake ajiandae kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na naamini wachezaji wetu ambao tuliwapumzisha kwa maana ya kadi na vitu vinginevyo watakuwa timamu wote na tutakuwa na kikosi kamili cha kucheza kwa ajili ya mechi ya mwisho.
Asante.